Biblia inasema aliye na masikio na asikie, na aliye na macho na afanye nini? Aone. Your Excellency, hii watu wenye unaona hapa sasa hivi, the history in making in Busia County, maana tumekuwa kule Budalangi na ukaona halaiki ya watu. Leo hivi tuko Funyula, watu wamejitokeza wanaimba wimbo wa Hustler. Kwa nini? Wewe umeacha ofisi yako mzuri, umeamua kuja kutembelea mtu wa chini. Umetambua bodaboda kama ni Mkenya kama wengine. Umetambua mama mboka kama ni Mkenya kama yule mkubwa mwingine. Vile wanachojipanga, wewe unajipanga na mtu mdogo. Na tunaomba ya kwamba siku inapokaribia watu wa Funyula, tafadhali kumbuka yule mtu amekutembelea wakati una shida. Your Excellency, wewe iwe kanisani unaitika, iwe kwa machozi, kwa matanga unasimama na sisi. Sasa hivi leo uko hapa unatembelea watoto au vijana wetu wa bodaboda. Hongera naibu wa rais. Vile nilikuambia ya kwamba kuna watu wengine walipokuwa wanatoka kwa tumbo za mama yao walikuwa wamekunja mikono. Watu kama hao hata kutoa sadaka kanisani ni vigumu. Sasa wewe ni mtu tofauti. Wasamia msikie, ukienda sokoni kununua ng'ombe ni vizuri ujue kama unataka ng'ombe ya maziwa ama ng'ombe ya kulima au ng'ombe ya mboka. Ukijua hivyo utajua vile unapiga kura yako. 2022 taifa kwa ujumla, enda Mount Elgon, enda Mount Kenya, enda kule Mombasa, enda kule Nyanza, wanasema 2022 mtoto ya maskini pia ni mtu, na hapa wanasema ni William Ruto.